Ndani ya studio za Tazama.
Asante.
Utuambie pengine jina lako ni nani, unatoka maeneo gani?
Mimi naitwa Mbunge Wanyonyi, natoka Mkuyuni, natoka Kabuchai constituency.
Pengine safari yako ya kisiasa, tumeona umekuwa ukifanya shughuli nyingi, una attend zile ma nini events mob mob sana. Hebu tuelezee safari yako ya kisiasa, ni nini kimekuchochea sana sana kuingia katika siasa na kutaka kuwania kiti cha useneta kwenye kaunti ya Bungoma?
Kwanza kabisa chenye kilifanya niingie siasa. Siasa ni kitu ambayo inatoka moyoni, si decision ambayo tu unaweza amka leo hii na useme unataka kuwa mwanasiasa, because kukuwa mwanasiasa lazima pia ukuwe kiongozi, na iko na changamoto mingi sana kushinda hata uzuri wake. Unaweza amka leo hii wamekutusi katika media, unaamka unaenda una address watu, people are heckling. So iko na challenges mingi, na niliamua kwamba I'm ready to accept the challenges and to serve the people of Bungoma. And the reason as to why nilichoose kukuja katika kiti ya useneta, our senator here tangu achaguliwe kwa miaka kadhaa ambazo zimepita amekuwa akilala. 2022 ikapita, 2023 imepita, 2024 imepita, 2025 ndio hiyo imelapse. Sasa saa hizi last minute ndiye anaamka anajikuta inafaa afanye kazi yake ya oversight, kazi ambayo tulimtuma. And you know very well kazi ya senator ni kazi ya representation, kazi ya kumake laws na how to discuss on allocation of the budget ya national government. On top of that, kazi ya senator ni kuimpeach either the president, either the deputy and the governors. But huyu wetu amekuwa tu akiamka anasifia mtu fulani, akiamka anaongelea mtu fulani, akiamka ni misamiati, akiamka kadamnasi, samawati, uchumi. My friend, watu wa Bungoma hawatakula hizo vitu. Watu wa Bungoma wanataka waone oversight imefanyika, wewe ukisaidiana na gavana, ndio maendeleo itafika hapa kaunti yetu ya Bungoma. Tunajua vizuri seneta si kujenga shule, but through oversight, kuuliza gavana, hii pesa imekuja, tutafanya namna gani? Wewe si kazi yako kuenda kwa mashule, kuenda kwa mahospitali. Saizi kazi yako unatupigia tu picha, una post mitandaoni, ati sasa ndio nimeanza oversight, ndio niko nafanya kazi. Hii miaka yote ndugu yangu amekuwa wapi? Tuambiane ukweli, my friend. Watu wa Bungoma wanahitaji seneta ambaye atakuwa na vijana, seneta ambaye atafanya oversight, seneta ambaye ata make sure the money that comes to our county is working and is helping the people of Bungoma. Not this misamiati na kadamnasi ambayo tunaona kwa bunge. Hii haitasaidia mwananchi yeyote wa Bungoma.
Pengine ule mwananchi ambaye unamwambia siku ya leo atataka kukuuliza, wakati ule seneta pia alikuwa anaomba kura, maneno haya si mageni, pia alikuwa anazungumza vile unazungumza. Ni jambo gani ambalo umeona like utakuja ufanye different, umake sure hao watu wameridhika na ile nini kazi yako ambayo unafanya?
Okay, asante. I'll just say that the work of a senator, it is to represent the people. Representing the people is now to call the governor into accountability. Because wewe ndio unaleta mgao wa pesa hapa Bungoma. Na kama unaleta pesa na ufuatilii, una expect mwananchi wa kawaida apate aje maendeleo? Wewe kama senator lazima ufanye kazi na ma MCAs ndio ukuwe na in good terms na ma MCAs, because MCAs are the last people to execute the work. Me as a senator, my work is just to bring the money, but my work is not executing to the ground, to the people. Me as the senator, I have the mandate under our constitution to call the governor, kumuuliza gavana, hii pesa imefanya kazi gani? Na hiyo ndio kazi ya seneta. Na ukiwa seneta mwenye tu we kazi yako ni kwa media, my friend, kuna watu ambao ni wazee ambao wako na miaka zaidi ya 60. Ukienda constituency kama hii ya Sirisia, hii constituency hata ukienda huko sidhani kama ECD iko huko. Na watu wangu wa Bungoma na Kenya nzima inafaa waelewe kazi ya women rep, kazi ya mbunge, kazi ya gavana, kazi ya seneta na kazi ya rais, kwa sababu hata kuna watu Huko mashinani wanaweza fikiria wakiona shule inalaunchiwa na mbunge wanapiga makofi, wanafikiria ni seneta, kwa sababu seneta amealikwa during the launching, so they think that it is now the senator who has done it, because hawaelewi kazi ya seneta. Nataka kuambia watu wetu wa Bungoma, kazi ya seneta si kujenga. Kazi ya seneta ni ku make sure pesa ambazo zimekuja katika kaunti zimefanya kazi. La mwisho nikimalizia kwa hiyo point, juzi nimeona seneta wetu akipiga kelele, oh, sijui kuna wale wafanyikazi wa kaunti hawako wamelipwa kwa miezi karibu 8. Hii miezi ambazo zimekuwa hapa, anataka kutuambia hakukuwa aware kwamba hao wafanyikazi hawalipwi? The guy knows. It's only that anangojea ikishalipuka ndiye akuje atupostie kwa media. After the guy posted, he has done nothing. Hii kuenda kujifanya unapiga maambulance na mashule mapicha haitusaidii. Mwananchi wa kawaida anataka aone unaita gavana, unamuuliza pesa iko wapi, umefanya kufikia wapi. That's now the work of a senator. Na mimi nataka kuambia vijana wenzangu, tafadhali, raundi hii mmechanuka, mko rada na mko kadi.
Ukizungumzia vijana wamechanuka, wako rada na wako kadi. Jumapili ambayo inakuja, kwanza Jumamosi, kiongozi ambaye ni wa vijana kote nchini, nimeona vijana wengi wanamshabikia sana Edwin Sifuna, anaelekea katika kaunti ya Trans Nzoia siku ya Jumamosi, then Jumapili yuko hapa Bungoma. Vijana wa kaunti hii ya Bungoma, ukiongozwa na wewe ni kijana kutoka kwa kaunti nini bunge la Kabuchai, umejipanga vipi kuhusiana na hii rally ya Edwin Sifuna hapa Posta Ground?
Unajua, kwanza kabisa tunafurahia sana anakuja Bungoma, anakuja home ground, na sisi kama vijana tutajitokeza kwa wingi na tuko tunafanya mobilization. Si mobilization ya kupeana pesa, mobilization ya agenda ambazo huyu kiongozi ambaye anakuja ako nazo. Na vijana ukiangalia kwa mikutano ambazo huyu kiongozi ambaye ni Edwin Sifuna amekuwa nazo, vijana wamekuwa wakijitokeza. So nafikiria hata hapo Posta Ground itajaa mpaka itabidi tutafute space kwingine, na tumejipanga because watu wengi wamekuwa wakisema oh, tumegawanyika, oh, sijui hatuna kiongozi, ati opposition iko tu imelala, hawajui watashindana na nani. Mimi nataka niwaambie kitu moja, yule ambaye tunaenda kutoa kama rais tunamjua, na yule ambaye tutaingiza kama rais bado hatujui, lakini yule ambaye tunaenda kutoa tushamjua. Na wasikue sana, wasitupatie pressure sana mingi, because sisi pia lazima tujialign. Na Western round hii tumekuwa tukiachwa nyuma sana, but I believe that this time round dunia nzima, Kenya nzima wako wanaangalia huyu kiongozi ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Na round hii Waluhya lazima tulale State House. Yeah.
Pengine kama vijana, Sifuna akikuja, ni ajenda zipi mtampatia? Kwa sababu aliongea huko Bumula, kitu ambacho mtamwambia hapa ndiye ataenda kutangaza Nairobi. Ni nini kama vijana mmejipanga naye kumweleza Sifuna?
Sisi kama vijana kwanza tunaambia Sifuna, we are not ready to deputize anyone else. We are ready to be deputized. That's all. Sifuna akuwe deputized. Au wengine wazee wazee hao wamekuwa kwa siasa hii miaka yote. Tumeonja uongozi wao. Imefikia wakati sasa hivi wao pia waonje uongozi wao wetu. Na unajua siasa, my friend, ni kama mpira. Vile Arsenal imebeba ligi round hii na Manchester tukawa namba 3, si wale players ambao wali to waste the other EPL ndio tutaweka kwa the coming nini league? Hapana. So siasa pia tukiona hao wenye wamekuwa kwa hapo wameshindwa kutuletea maendeleo, si tunafanya substitution, sio? Tunabadilisha, tunaweka huyu kidogo anafanya mambo yake, tunaona na tunaelekea mbele, si ndio?
Yeah. Pengine ukimalizia, nataka uelezee wale watazamaji ambao pia ni wafuasi wako, umewapangia nini na nini unataka kutoka kwao wakati tunaelekea kwenye msimu wa siasa na uchaguzi wa mwaka 2027?
Mimi kwa watu wa Bungoma nataka tu kuwaambia tuachane na propaganda, tuache kutumika, tusikize kiongozi ambaye ako na maono, kiongozi ambaye hajakuwa kwa hii serikali, kiongozi ambaye hawezi kupatia shilingi 500 ili uende upigane, kiongozi ambaye hawezi kupatia shilingi 1000 alafu kesho hii ukimchagua anakuibia kushinda ile ambaye alikupatia. So vijana saa hii Tukue kimoja, tukue kadi na tukue ngangari. Raundi hii wakihesabu, tunahesabu. Raundi hii hakuna kupiga kura ati tuende nyumbani. Tunakaa hapo. Si kazi ya IEBC pia ni kuhesabu? Na iko shida gani sisi tukihesabu? Tukiwasaidia? Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, jina langu ni Felix Wanjala. Nilivyokueleza, tumekuwa studioni na mgeni ambaye pia ni mgombea wa kiti cha useneta kwenye kaunti ya Bungoma, Honorable Wamubunge. Karibu sana.
Asante.
Asante kwa mahojiano.
Okay, asante.